Na tukisonga mbele, ni afueni kwa wakazi wa Bungoma na Magharibi kwa ujumla baada ya uzinduzi wa shirika la Nabukwesi Foundation litakalowasaidia wakazi kwa masuala yanayowakumba wakiwemo walemavu. Mwandishi wetu Daniel Mulongo anatuarifu.
Wakizungumza na wanahabari baada ya hafla ya uzinduzi huo wakiongozwa na msimamizi wao Balozi Simon Nabukwesi, amesema kuwa nia kuu ya kuanzisha shirika hilo ni kuwainua watu kiuchumi na kijamii kama anavyoeleza.
Mazingira, kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii, wale ambao wana shida mbalimbali, na vyuo vyetu hasa mashule kupata vitabu kupitia kwa ushirikiano ili kuimarisha kilimo, kuimarisha mazingira na vile vile hali zingine ambazo zinajumuisha kuimarisha maisha ya watu katika sehemu hii ya nchi.
Nabukwesi ameisifia hatua ya wahisani kujitokeza na kufadhili shirika hilo, huku mshirika mwenzake Mukesh Desai wa Desai Memorial Foundation akiwaahidi kuwapa walio na ulemavu mikono na miguu ya chuma itakayowezesha kutembea na kufanya shughuli za kawaida kama mtu asiye na ulemavu wowote.
It is a beginning of a collaboration of friends, people who have shared ideas, shared purpose in society, and people who are selfless, who want to give back to society.
Their sizes will be taken, then measurements will be taken, and then after 3 months, if it's a hand or if it's a leg, it will be made, and then we'll be calling back again those to get them fitted. This leg, if it is fitted, you can run. If the hand is fitted, you can hold a 15 kilo bag. So it's as good as a normal hand. The cost is free of charge.
Ni hatua ambayo ilipokelewa vyema na serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia kwa mkurugenzi wa kitengo spesheli Karen Wanyonyi, ambaye aliahidi kufanya kazi sako kwa bako na shirika hilo la Nabukwesi ili kuimarisha maisha ya wakazi wa Bungoma.
Ni foundation ambayo inakidhi ama inakuja kushughulikia mahitaji ya mwananchi, na kama Bungoma County tunashukuru sana na tunaomba kwamba kwa sababu ni ushirikiano na haya ni mambo ambayo kwa special programs pia tumekuwa tunashughulikia, tumekuwa tunasaidia na tuna nia sana kwa hii miaka ambayo tuko afisini chini ya uongozi wa gavana wetu Kenneth Lusaka ya kwamba pia tutaguza maisha ya watu katika sekta mbalimbali ambayo foundation hii pia inashughulikia.
Nikiripotia runinga Tandao nikiwa wadi ya Mihu inayopatikana eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.